Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Yes, unaponitazama hivi sasa nipo kwenye eneo maalum kabisa ndani ya J&R Mtita Unisex Saluni. Hapa ni eneo mahususi kwa Master Kucha. Kama unahitaji huduma ya kuweza kutengeneza kucha zako, hapa ndo mahala pake. J&R Mtita Unisex Saluni, tawi la Kigamboni Mikwambe Maliasili. Huduma zinazopatikana hapa bwana ni kama ifuatavyo. Wanabandika kucha aina zote, wanapaka rangi kucha aina zote, rangi za jeri, rangi za kawaida, wanaosha miguu. Lakini mbali na kuosha miguu bwana, hapa J&R Mtita Unisex Saluni wanapaka hina pamoja na piko. Kama wewe unahitaji huduma hiyo, njoo ndani ya J&R Mtita Unisex Saluni hapa Mikwambe Maliasili. Tunazungumza michezo, mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabro Machine Ball Computer na unguruma kwenye microphone ya ushindi ya J&R Mtita Unisex Saluni, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Hapa niko na ndugu yangu wa damu kabisa, anaitwa Neymar JR maarufu kama Jaiva.
Awe.
Hatari sana, niko naye hapa kuweza kuzungumza michezo. Neymar, ni aje mzee wangu?
Ya, kama kawa.
Kama kawaida.
Fresh kabisa yani.
Harakati vipi hapa J&R Mtita Unisex Saluni?
Bwana, harakati hapa zinaenda, tunashukuru, mambo yanaenda, tunasongesha, kazi zinaendelea vizuri ya. Ya.
Sasa huyu bwana ni kinyozi wa kampuni ya J&R Mtita Unisex Saluni. Ni mkali wa mitindo ya kisasa, mitindo ya vijana, mitindo ya wadada. Yaani ukiwa mrembo basi ukifika hapa unakwenda kuongezeka urembo wako kuwa mzuri zaidi. Kama ni bisho, ukija hapa unakwenda kuweza kuongezeka ubisho wako kuwa maridadi zaidi. Huyu Neymar ndio mkali wa mitindo hiyo ya kisasa kwa vijana. Mzee wangu, tunafahamu wewe ni shabiki wa Young Africans. Baada ya kuweza kupangwa kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa timu ambazo mko nazo, mko na TP Mazembe, mko na Al Hilal. Wewe unadhani kwanza umepokeaje hii hatua ya makundi namna ambavyo mmepangwa?
Hii hatua nimeipokea vizuri. Nimeipokea vizuri, lakini kitu ambacho kinaniumiza kichwa sana kumkosa yule ambaye mtu ambaye alikuwa anamhitaji kwa muda wote. Ya, kwa mtu kama ni Halali nilikuwa namhitaji kwa uchungu zaidi. Na huyu mwingine nani, Mamelodi Sundowns, yeye ndo zaidi nilikuwa namhitaji kwa uchungu zaidi. Ya, yes, kwa hilo nasikitika sana kwa kosa watu kama hao. Ila nataka nipambane baadaye hao, naomba nikutane nao watu kama hao. Ya.
Kwa nini unasema kwamba unajutia kuweza kutopangwa na Mamelodi na Al Ahly kwenye kundi lenu? Je, mkewaweza hawa? Hawa ni vigogo wa Afrika.
Kwa sasa hivi tunajua kwamba Afrika ni kigogo, ni Yanga pekee. Au wengine ambao nataka tuwaonyeshe kwamba sisi ni vigogo ili tuwashushe viwango wale ambao wanajifanya wao ni vigogo Afrika. Ya, kwa mimi najiamini kwamba mimi ni kigogo sasa hivi hapa Afrika. Yeah.
Kitu gani ambacho kinapelekea wewe kujiaminisha kusema kwamba Young Africans ni timu kigogo barani Afrika?
Kitu ambacho najiaminisha kwa sasa hivi kwa linki ya CAF ambayo pointi ambazo nimezikusanya kwa misimu mitatu ya karibuni. Nimekusanya pointi nyingi sana kuliko timu zote ambazo zimeshiriki hapa Afrika ambazo zimeshiriki ligi la CAF. Umesikia? Kwa hiyo mimi nimekusanya pointi nyingi kwa muda mchache kuliko timu aina yoyote ile. Ya, kwa hiyo mimi ndo najithibitishia kwamba mimi ni bora zaidi hapa Afrika kuliko timu aina yoyote ile. Ndio maana nawahitaji wale ambao wanajifanya vigogo ili niwaonyeshe ubora wangu zaidi.
Young Africans wanaonekana mashabiki kama mnajeuri kweli kweli kwenye michuano ya CAF misimu ya hivi karibuni.
Sio jeuri. Sio jeuri ambayo huu ni ukweli ambao tunauongea. Huu sio jeuri. Tunaongea ukweli ambao upo ndani ya klabu ya Yanga. Yanga sasa hivi inajulikanika. Hata mpendwa mtangazaji wangu, unajua ubora wa Yanga uko wapi na unajua ukubwa wa Yanga ni nini. Umesikia? Kwa hiyo nachoongea hapa kwamba Yanga ni kubwa kuliko timu aina yoyote hapa Afrika. Wale ni majina tu, ila kwa ukubwa ni Yanga. Ya, kwa hiyo hata mwenyewe unajua hilo.
Kwenye hatua ya makundi yupo Al Hilal ya Sudani, yuko TP Mazembe ambao hawa wote hawa misimu ya hivi karibuni ni mara nyingi zaidi unawakuta kwenye michuano ya CAF na ni wazoefu wakubwa. Young Africans mtatoka kwenda kwenye hatua robo finali?
Sio tunatoka tu. Sisi tayari tushapita. Yeye ambaye sasa hivi imebaki kwenda kukamilisha tu ratiba basi. Kwa hiyo upita uendeleaji kwamba hatua ya baadaye ya mbele tunajua Yanga Africa sasa tayari.
Hawa huyu nani huyu mdogo wetu ila sijui ya Sudani huyu Ibengo, huyu tuna kisasi naye. Huyu sio kisasi, tunaenda kumwadhibu. Tunamfunza jeuri yake ambayo ametufanyia siku za nyuma. Huyu ndugu yetu ambaye tumempiga nje ndani huyu TP Mazembe, leo tunamwendea kwa heshima kwa sababu tunajenga maarifa makubwa zaidi na mimi na yeye. Muda mwingine anaomba ushauri kutoka kwetu sisi, kwa hiyo bado tunamwendea kwa heshima ili tumfunze vizuri. Huyu mwingine na dogo wa Alja huyu, kaka yake tunajua tulimfanyia nini kule kwao. Kwa hiyo MC Alja. Kwa hiyo naye tunaenda kumuonyesha kitu ambacho tumemfanyia kaka yake kule kule kwao. Na hasira nao. Yeah.
Wito wako ni upi sasa kwa mashabiki wa Young Africans kwenye michezo ambayo itakwenda kuchezwa mwezi wa 11 ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika?
Wito wangu mimi ni kusupport tu Young Africa ili tuendelee kufanya vizuri zaidi. Na imani hizi mechi ambazo zimipango za makundi, wao wasiwazie sana kwamba sisi tayari tushapita. Kilichobaki ni kuwakilisha tu, kukamilisha ratiba, basi tuwatafute wale ambao tunawahitaji mbele. Yeah.
Sasa pia wito wako kwa wanaokutazama hivi sasa kuhusiana na J&R Mtita Unisex Saluni, wakaribisha wateja wako ambao hivi sasa wanakutazama na wanatamani kuja hapa kuweza kuhudumiwa na wewe.
Mimi nawakaribisha kwa wingi wateja wangu waje hapa wapate huduma mzuri, na wakitaka kupata huduma mzuri wanione hapa Neymar Kinyozi JR ni ambaye natoa huduma mzuri kwa ubora zaidi, najua kuzingatia engo kwa ubora zaidi. Ni kinyozi ambaye naendelea kufanya vizuri hapa J&R Mtita Saloon. Kwa hiyo nawakaribisha kwa wingi waje wafanye huduma kwa bei yetu nafuu ya shilingi 2000 tu, wasiogope kwa ubora wa saluni, waje wapate huduma tu kwa bei nafuu zaidi. Ya, kwa hiyo nawakaribisha kwa wingi.
Sawa sawa. Hongera sana, nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana bwana.
Yes, huyu ni Neymar JR, ni kinyozi mkali wa mitindo ya kisasa zaidi kwenye upande wa kutengeneza nywele zako kuwa na muonekano wa kijanja zaidi. Huyu jamaa mshikaji anajua kweli kweli kabisa. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kuweza kupata huduma nyingine, maana unisex ni jumuishi ya jinsia ya kike na kiume. Huduma zote ambazo unazifahamu za barber shop, za saluni zinapatikana ndani ya J&R Mtita Unisex Salon. Mimi sina la ziada kutoka hapa hivi sasa. Nikushukuru sana, endelea kuweza kutazama pindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Mimi naitwa Clinton F. Makibodi Sabro Machine Ball Computer, nyuma ya kamera Amani Mtita anafanikisha mchongo mzima waweze kunitazama kwa ufasaha na waweze kunisikia kwa uzuri kabisa. Endelea kuweza kuserelea matangazo haya kupitia hapa microphone ya ushindi, J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.